Hello, bana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine usiyojua. Hii ni kuhusiana na raia wa Tanzania walioko nchini Japani. Wameposti video clip wakimtukana Tundu Lissu matusi ya nguoni. Imeonyesha kuwa Tundu Lissu amekuwa ni raia wa Tanzania ambao amekuwa akipondea sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili limetokea baada ya Tundu Lissu kuonekana anaiponda sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo na kumzungumzia hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye ashatangulia mbele za haki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Raia wa nchini Japani wameposti video clip wakimtukana sana, wakirusha maneno kwamba wanadai baadhi ya Watanzania mmekuwa mkiipondea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujua inafanya nini. Wametaka kueleza kuwa raia wa Tanzania mnavyokuwa mnaizungumzia serikali yenu, mnatakiwa muangalie inafanya mambo makuu mangapi kwenu. Sasa naomba usikilize video clip hii iliyokuwa ikimtukana Tundu Lissu, usikilize matusi yote yaliyorushwa kwa Tundu Lissu. Pia nitakuja nikusomee comments za Watanzania, aidha wanaisupport Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au wanamsupport Tundu Lissu. Drop comment yako. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Wewe unayejiita Ngurumo, unaongea mambo ya siasa ya Tanzania, hebu acha kumwongelea Magufuli. Magufuli aliifanya diaspora kuwa strong. Wewe unachokifanya kuifanya diaspora kuwa weak. Acha upumbavu wako. Najua uko kwenye nchi ambayo ilimchukia Magufuli, lakini kuna nchi ambazo zilimwogopa Magufuli. Kaenda kwa Mungu, lakini yule bwana alifanya mambo makubwa ambayo wewe na hata uzao wako wote hamwezi kufanya. Kwa katika mambo ya komenti zako zote, hebu achana na Magufuli. Sijui Ruto na Samia sijui na nini, achana nayo. Kama wewe unaishi kwenye nchi ambayo ni ya privilege, wengine tunaishi kwenye nchi ambazo tumeanza yani kupigania mlima Kilimanjaro kwanza huko Tanzania, yani hapo ndio tumeanzia. Naudhika sana kusikia mtu anamhusisha Magufuli kwenye mambo ya kipumbavu kama haya. Unakutana na wanafunzi wanatoka Belgium, Ubelgiji kule, wanasema Ubelgiji kumechafuka, siasa yao ni mbovu. Ninyi wa Tanzania, hebu mwe mnajifikiria kabla ya kukosoa serikali yenu. Serikali yenu muikosoe baada ya kufikiria.